Ah, shwari. Najua nikwambie kitu kimoja. Kwa jinsi ulivyo, haitaki kutembea kwa mguu, eh? Barabara yenyewe ina vumbi sana hii.
Amna, mimi naenda tu hapo kati mara moja.
Sikia nikwambie, ingia kwenye gari, kuwa na amani kabisa. Tutakufikisha popote pale unapohitaji. Sawa?
Ila siendi mbali.
Hata kama unaenda karibu kiasi gani. Sawa? Ingia tukupe lift bwana. Kuwa na amani kabisa.
Kweli?
Usijali. Ingia, ingia.
Haya. Ah, basi bwana, mimi ngoja niende.
Ah, usiwe na shaka. Huyu ni rafiki yangu bwana. Sawa, usiogope.
Ah.
Usiogope.
Amna bwana, ngoja tu mimi niishie hapa, asante.
Usijali, usijali, usijali. Au usijali, ingia kwenye gari. Acha uoga bwana, eh?
Kweli?
Ingia.
Jamani, samanini. Naona mmenipa lifti lakini huku mnakonipeleka wala hata sipaelewi jamani. Hebu naombeni mnishushe hapa.
Sikiliza wewe. Yaani hapo ulipoingia, yaani ndio umeingia kwenye dimbwi la mapenzi. Kwa sisi wote hapa tumekupenda. Yaani ulikuwa hujatambua muda wote tangu uombe lift. Sasa tutakapokupeleka sisi ukubaliane na sisi. Ukileta ngebe tunakutia bisu la tumbo.
Lakini sikutegemea kama mtanipeleka huko ambako sijui.
Kwa hiyo yani tu yani wewe unafikia tu mtu kupewa lift tu, unapewa pewa tu lift, yani unapewa pewa tu jifikiri.
Wewe sikiliza. Au nichukue panga. Nichukue panga.
Oya, ukaushie kwanza, hebu subiri kwanza.
Utapata kama tunavyotaka, si ndio? Mpaka unaingia humo lazima utuhudumie sisi wote. Utakapoleta ngebe tunakupiga bisu la tumbo.
Wewe sikia? Kaa kimya. Sawa. Wewe ushakuwa kwetu hapa. Sasa ukubali chochote utakachofanya hapa.
Maana wewe ulikuwa unaomba lift ukajua.
Au sio?
Naam. Pitia maeneo yetu. Ah, fresh. Poa.
Jamani, naombeni mnisamee jamani.
We. Kama tulivyokupanga kwenye gari. Ukileta ngebe tu tunakutia bisu la tumbo. Unaelewa? Sasa chagua mwenyewe. Unaanza na mimi au unaanza na huyu ama unaanza na huyu.
We kaka, umeniponza, umeniambia unanipa lifti, ona sasa namna kuni.
Hey! Tulikwambiaje kwenye gari?
Hakuna linalopingika hapo, sawa? Wewe mjini hapa.
Kwani tunamlemba nini?
Wewe faa.
Unataka kusemaje? Eh?
Nimekubali.
Sasa ulikuwa unachelewa nini?
Nimekubali lakini sio hapa jamani. Niko tayari lakini jamani naombeni.
Unatakaje?
Wewe, sikia. Huyu juu hafanyi chochote ila kufuata kule.
Alafu ana masiara kishenzi.
Ngoja akachukue bisu. Eh? Upo tayari?
Popote tukienda na kwa fresh, au sio?
Nataka wapi?
Sehemu ambayo kidogo ina
Si hapa ndio popote si hapa.
sehemu ambayo kidogo
Unataka kitandani, unataka nini? Yaani ongea, eleweka yani. Wajefe wako vipi kule?
Oya, mimi kule kwangu yangu.
Eh?
Kule mimi watu kibao.
Sasa kule unadhani tunafikisha wapi?
Tumpeleke loji. Ah, mwanangu uso. Loji mwanangu. Huu mzigo wa magendo mwanangu, tukienda ndio ikawa so mwanangu. Ah, nimekumbuka. Eh bwana, mdinki hayupo. Sister hayupo. Wala mama hayupo. Wapo shamba. Na kurudi kwao usiku. Ah, nafasi hiyo. Mama sasa unaenda sehemu moja ya kurelax, utajiachia usiku. Familia yote leo haipo.
Sema kweli.
Na inarudi usiku. Watu tukienda utawala tunaangalia wako wazi. Pale ni kwanza tutapanga tukifika.
Ah, tangulia sasa.
Sasa sikia, nataka unapotembea hapa usijulikane kama kuna jambo lolote. Hata tunaposhika home, yani tembea ukiwa unatabasamu kama uko na marafiki. Tabasamu wewe.
Mwacha tangulia.
Mbona kuna wasiwasi? Tabasamu. Ehe, cheka. Wewe
Mtoto na sura nzuri kama hivyo hapo na nunu. Tabasamu.
Wewe unaenda huko, unaenda. Nimekwambia kuwa mpole. Ashuka. What city faster faster. Haina noma, haina noma. Unaita
Oya shikaji. Mimi kibaba changu kimeishia hapo. Sawa, ila kwa makini.
Kwa maana kwani umeingiwa pressure kabisa.
Mimi umo simo.
Haina noma.
Simo tena ni
Oya, lakini sasa sikia, mdomo wako funga, funga mdomo.
Oya sister, mimi nafikiri tushayaongea nje, tumekubaliana. Kwa hiyo kama tulivyopanga ndio atakuwa kwenda hivyo. Ushanisoma, utakapoleta ngebe.
Oya bingwa, mimi nafikiri unarudia maneno. Sawa, sawa. Tushafika hapa, tukio lifanyike basi. Sababu sasa hivi unaweza mimi sifikiri kama kuna mambo mengi hapa.
Ila Hakuna mambo
Alafu watu wanaweza wakaruka muda huu, time yoyote. Kwa hapa cha msingi mwanangu, hapa mtawala.
Okay dada.
Hapo sawa. Sawa.
Oya bibi,
Oya, kausheni kwanza mwanangu, kausheni. Sawa. Tawala.
Utawala kivipi?
Oya wewe, hebu sikilizeni kitimtimwe.
Simuelewi.
Toka nje tumekubaliana bwana. Au sio? Alafu mipango mtu mzima mtu mzima.
Atoke nani?
Mimi nimekwambia pale pale.
Alafu inakuwaje nikishatoka?
Ah, mimi si nisema naanza mimi. Au?
Oya mwanangu, acha masiara, ujue sawa.
Wanyi, unajua nyinyi mnaongea sana, afu mjue hapa utawala. Hapa Kiomboi sio kweli. Sasa mimi ndo napanga mambo. Mimi naanza mimi. Au okay, sister.
Jamani, samanini, sawa. Wote sawa. Tutakubaliana wote sawa, tutafanya hicho kitu. Lakini nilikuwa naomba aanze mmoja. Jamani, mimi mtoto wa kike jamani, naona aibu kama vipi mmoja mmoja.
Moja moja. Hapo kama ameenda. Utawala naanza mimi.
Mwanangu bingwa, kwa mwanangu sisi yani, oya sikia mwanangu, nimekuelewa fresh yena noma.
Baridi eh?
Oya mwanangu sikia, mimi nakupanga mwanangu bingwa. Mimi nakupanga mwanangu.
Fresh.
Mwanangu tunatoka.
Baridi.
Mwanangu dakika 5 mwanangu tu.
Yaani unajua wewe unampa dakika nyingi saa 5.
Wewe unazingua. Unataka kuwa kwenye collab au hutaki?
Oya mwanangu, wewe sikia bingwa.
Bwana fresh mwanangu, fresh.
Usepeshe.
Ah, poa poa mwanangu,
Bingwa nisikilize mwanangu.
Haya pale.
Hiyo.
haina shida.
Kaweti pale.
Nisikilize mwanangu.
Wait pale sitting room faster. Oya. Mambo yasiwe mengi. Mambo yasiwe mengi. Oya, chapa laba mzee baba.
Poa, tuondoke sawa. Wewe una pressure nini mwanangu?
Chapa laba, chapa laba.
Mwanangu wewe.
Oya, wenyewe kaushe. Hey, wewe unaogopa? Unaogopa? Niwaite. Oya, sogea kule. Naenda kule. Au niwaite? Niwaite. Mtoto hautaki niwaite. Kumbe unanipenda mimi. Sasa acha nimuone.
Baby.
Yaani mbona una
Vipi sasa, mbona unaogopa? Njoo basi. Njoo juu tufanye haraka haraka, wenzako jua.
wewe kitetemo.
Tulia basi. Tulia basi, eh? Wenzako jua nakusubiri. Wenzako nakusubiri, njoo basi.
Unataka kunikimbia? Acha mambo yako bana. Unaogopa nini? Sasa unataka ukimbie mpenzi wangu. Unataka ukimbie.
Niache niende.
Unaenda wapi?
Nisamehe.
Hatujamaliza bado. Hatujamaliza. Tulia. Hatujamalizana jamani. Wenzako kujua wanakusubiri huko nje. Ni kesi basi kidogo. Mbona unatetemeka unakuwa kama mtoto mdogo vipi? Eh?
Naomba nikimbie. Naomba nikimbie.
Jamani, mimi si ndio unaanza, usiogope.
Naomba niende na Azam.
Ni kesi kidogo basi. Jamani, kipenzi. Haya, nimetoka. Hapo tena uogopi? Hmm? Hauogopi? Hauogopi nakuuliza. Si haunioni tena. Eti baby.
Eh?
Hmm? We lala tu.
Kwa nini nikikimbia unakuja tena?
Lala, usikimbie.
Eh?
Hey.
Haya basi nalala.
Ndiyo.
Nalala.
Ulale.
Usikimbie, ila naomba uondoke mimi. Naomba uondoke mimi.
Siwezi kuondoka, wenzao wananisubiria. Kaa kimya na unyamaze.
Sawa, na nyamaza sawa.
Au hutaki, unataka peke yako kipenzi.
Eh?
Vipi?
Ah.
Kipenzi vipi? Mbona unaogopa sasa jamani? Mpenzi, geuka basi huku.
Ah ah.
Ujue ni enjoy nikiwa na wewe, lakini wewe nakushangaa umekuwa muoga, unaogopa yani.
Ah ah.
Hata wale wenzao sijaelewa, yani wewe ndio nimekuelewa sana.
Ah, mimi leo, mimi leo.
Hebu acha kelele, unajua hapa huwezi kwenda popote na huwezi kutoka. Mimi nataka tulale. Naomba tulale. Njoo tulale. Baby, nikumbatie basi tulale. Naomba tulale. Tulia tulale. Ujue wenzako wanakusubiria huko nje. Au unataka peke yako? Eh?
Ah, sitaki tena.
Eh?
Sitaki tena.
Mimi nataka tulale. Nikumbatie basi vizuri. Eh? Nikumbatie bwana. Baby, lakini mbona unakuwa hivyo jamani? Si ulikuwa unataka? Na yeye si ndio unaanza? Basi, wewe unataka peke yako.
Kimbia siwezi.
Unaenda wapi? Nimekuambia huwezi kwenda popote. Naomba tulale.
Oya, sasa. Shikamoo baba.
Marhaba, vipi? Mbona mnaondoka? Hamjambo vijana wangu?
Muda kidogo, tumekuja muda.
Muda wenzenu yuko wapi? Basi karibuni, karibuni sana. Hapa ni nyumbani kwenu, karibuni sana vijana wangu.
Asante babangu, nashukuru sana. Asante. Haya.
Birukia,
Abe baba.
hebu andaa chakula hapa, tunataka kula tukapumzike.
Sawa baba.
Rukia,
Abe mama.
bado tu.
Tayari ndo nilikuwa namalizia malizia kuandaa. Baba na mama, karibuni chakula mezani.
Asante mwanangu.
Asante mwanangu. Wewe ulisema kakako yuko ndani, ulienda kumuita au unaandaa chakula tumkumbuke ndugu yako?
Yaani kaka anadharau kweli. Anasikia watu huko mezani ashindwa kuamka kweli.
Acha maneno, nenda kamuite.
Alafu mama, nishakwambia mtoto wako anadharau. Anaona sisi tuko mezani alafu yeye yuko ndani, maana yake nini?
Nenda kamwamshe aje kula.
Si ndio ndugu yako?
Toto lenu linapenda penda kulala bwana.
Mwamshe bwana wewe, kaka yako huyo.
Hebu mwamshe aje kula.
Kweli. Kanabeka. We kaka. Basi utakavyojifanya usikii. Hii. We unaitwa sebleni kule kula. Wewe amka. Sina kuita wewe amka. Afu unajua cha dharau wewe. We, mama na baba wamekuja huko sebleni wanakuita kula. Si unyanyuke. Yaani ukipata kaka kama hawa wawili tu wanakukondesha. Twende basi. Ah, utajua mwenyewe na njaa njaa zako. Alafu endelea na dharau dharau zako. Hivyo hivyo. Amelala.
Achana naye, njoo uje kula.
Basi huyo kishashiba, achana naye tu. Anafanya kusudi tu, tule tu. Waswahili wanasema usimwamshe aliyelala. Nini tena? Keshaanza huyo.
Mboga. Mboga.
Hiyo mboga mzingatie kakaako.
Kidogo tu inatosha.
Komba mboga tu. Kuna mwenzio.
Kwa hiyo mama, birthday yako lini?
Birthday yangu leo tarehe ngapi?
7.
7 eh? Bado siku 14 tu.
Ina maana tunajaza tu hapa.
Siku hiyo nakwambia wiki mbili tu zimebaki.
Keki ipo.
Inakosekana vipi? Mama yako akosi keki?
Keki itakosekanaje?
Unamjua umjui?
Mimi si ndio mama birthday au umenisahau? Nilifanya za wengine tu, alafu ya kwangu. Trip hii kabambe. Ila hii sasa nyie ndio mnatakiwa mnigharamie. Nguo mpya, keki, shughuli pambe moto.
Mtoto wako wa kiume ndio mwambie kununulia.
Wote nawategemea, si wanangu jamani, kwa nini mnabaguana?
Na kuongea atachangamka.
Yaani siku hiyo na kupakaza keki kuanzia kichwani mpaka
Alafu mimi najiramba.
yani birthday ya uzeeni itakuwa na vituko
Yaani siku hiyo sipatii picha. Sasa si
Na kama
kweli
atatisha.
nimepewa asali.
kweli.
Atakuwa kama katuni.
Kama katuni.
Kaogelee, mwisho uende na mawimbi huko.
Hamna, mseme hivyo.
Ila jamani, tuombe tu Mungu. Maana kwa umri huu tunapanga sherehe
Mungu naye anapanga la kwake.
hapo sasa. Tumwachie Mungu ndo anayeona mbali jamani.
Kabisa. Ni kweli.
Hivi huyo mtoto bingwa mmemwekea chakula au mmempuuzia?
Baba nawe na mwanao bwana ataenda kula chipsi huko akikosa chakula.
Haya, mimi nakula, mtajuana wenyewe. Nyinyi si ndo wapishi? Wewe si ndo mpishi?
Nitampikia akiamka bwana tule tushibe sie.
Sawa.
Kawaambia kalala jamani.
Jamani, kaka kuna nini?
Wewe
Kuna nini mwanangu bingwa?
tatizo gani?
Mbona unatutisha?
Kaka, Mungu wangu, una shida gani?
Nakuuliza.
Mwanangu vipi?
Wewe umepatwa na nini?
Baba, kaka ana nini? Eti mama, kakangu una shida gani?
Eti kuna nini?
Jamani, huku hamna kitu.
Hamna.
Kaka umeona nini?
Wewe mtoto una shida gani? Hebu niambie.
Kwani kuna kitu chochote huko? Eh? Hakuna kitu mlichokiona?
Kaka unajisikiaje?
Hamna kitu, unakimbia nini?
Ah, hamna. Ndoto tu. Nilikuwa naota.
Mimi naona huyu anaumwa. Kamwite dereva twende hospitali.
Ah, ngoja. Wewe rudi.
Hapana kaka, ngoja twende hospitali.
Nilikuwa naota.
Ndoto?
Sasa ndoto gani inakuja kukudondosha sebleni jamani?
Ndoto gani? Hebu sema. Sema hii ndoto gani inayokusumbua mwanangu?
Kaka, jamani, tuambie.
Ah, yani
Kakaangu, naomba twende hospitali.
Hebu kwanza unachelewa. Kamwite dereva twende hospitali.
wewe rudi.
Wewe kaka, mbona kila kitu hutaki? Nini
Una
Sema
tufanye?
tatizo?
mwanangu, kuna nini kinakusumbua?
Unataka kupeleka hospitali?
Twende ukapime tujue tatizo.
Haya, niambie mwanangu, tatizo nini?
Yani kwani baba hujakuta chochote huko?
Kule nimeenda sijaona kitu, hamna kitu.
Hamna kitu.
Na kushangaa ulikuwa unaota nini?
Sasa ndoto gani hizo?
Nilikuwa naota nadumbukizwa kwenye kalo pale nje.
Ndoto za mchana mchana.
Watulia pressure, tatizo nini?
Ah, yani ndoto tu.
Ah, umeota tu?
Kweli tena nilikuwa naota.
Hapana, twende hospitali.
Haki kweli sidanganyi, nilikuwa naota tu, ndoto tu.
Aha, sasa mama bingwa, sasa tunamwangalia mpaka kesho asubuhi, kama hali itakuwa hivi atapelekwa hospitali.
Alafu baba mwanao kashaanza kuvuta bangi huyo, usipoangalia kashaanza kujiingiza kwenye makundi ya ajabu ajabu. Utakuja kumuua mama yako na pressure. We kaka, ulikuwa una ndoto gani wewe? Acha tabia mbaya wewe, utakuja kumuua mama yako na pressure. Umeshaanza kuvuta bangi eh?
Alafu wewe nitakutandika makofi.
Nini? Usijifanye kunitia makofi wakati nakwambia ukweli. Umeshaanza kuvuta bangi na wale marafiki zako ndio wanakufundisha tabia mbaya. Kwa hiyo unataka kumuua mama na pressure, si ndio? Ukishamuua mama na pressure tunabakije hapa nyumbani? Tunabakije? Yaani hizo bangi zinaweza kupanda kichwani.
Hebu toka hapa.
Basi muue mama yako na pressure usikie.
Utakuja kumuua mama yako na pressure usipoangalia. Alafu mwisho wa siku mbaki yatima, mwanze kumlaumu Mungu. Wakati vitu vingine nasababisha wenyewe. Ndoto gani hizo? Bangi hizo zinakupanda kichwani. Ndoto? Yaani mpaka nakuhurumia kakaangu kwa tabia uliokuwa nayo na kuonea huruma sana. Yaani ukiendelea kuwa hivyo, siku nitakuja nikutandike makofi hata kama mimi ndo mdogo. Muone kwanza. Sio kama muhindi aliofilisika. Nimeshiba kwa ajili yako hivyo, lakini ujue nina njaa.
Sasa mama bingwa, nafikiri huyo mtoto ana matatizo, sababu simuelewelewi mpaka sasa hivi. Sijui tufanye nini mke wangu.
Lakini mume wangu huenda alikuwa anaota. Tusubiri kesho tukiamka tuone hali yake itakuwa vipi.
Inawezekana, lakini ngoja tusubiri kesho hiyo hiyo. Ila kwa mazingira yaliyokuwepo, ngoja mimi nikapumzike. Maanake nimechoka kweli kweli. Ngoja nikapumzike mke wangu.
Mimi mwenyewe hata hiyo hamu ya kuangalia season imeisha. Hata raha ya TV hamna.
Sasa kuna kitu huko, hamna kitu. Sasa ukiangalia hapa alikuwa anakimbia nini? Huyu ameshaanza kuvuta. Tatizo mama, mimi namwambia kila siku mtoto wake ameshaanza kuvuta bangi asikii, na wale marafiki zake ndio wanafundisha tabia mbaya. Kakangu mimi kwa hivi. Anakimbia nini sasa? Chumba cha kwake anakiogopa, anaogopa nini sasa? Mambo mengine kutia na pressure tu, mwisho aje kumuua mama yake na pressure. Sasa hapa kakimbia nini? Kakimbia nini? Haya tukiuliza kakimbia nini hapa?
Hebu kaa chini. Mbona unanikimbia, unaenda wapi? Nimekuletea chakula, kula. Mbona unaogopa? Mimi si mpenzi wako? Kula bwana. Kula bwana.
Dada, mimi naomba unisamehe bana, tumekosea.
Msamaha nini tena? Si mlinipenda wenyewe jamani. Basi kula chakula tuendelee na show zetu.
Dada, samahani.
Naomba ule hichi chakula. Naomba ule hiki chakula.
Nimeshiba. Nimeshiba.
Una masiala wewe. Naomba ule hiki chakula. Utakula au uli?
Umesikia dada?
Unaenda wapi?
Eh?
Huwezi kunikimbia, nenda ukale. Kula bwana, maliza twende kwenye show zetu. Kula mpenzi. Safi sana. Kula eh? Kula vizuri taratibu basi. Enjoy, kula vizuri tu. Kula.
Eh?
Mimi si mpenzi wako.
Ni kila unaondoka.
Hebu kula bwana, tukaendelee na show yetu.
Vipi? Eh? Eh? Huyu anakosa lolote.
Sioni, sioni.
Eh?
Sioni, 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 sioni.
Eh?
Jafet. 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 Jafet.
Oe.
Sasa mbona mmenikimbia bwana?
Nani? Bingwa? Bwana. Sisi hatujakukimbia. Baada ya wazazi wako kuja pale sisi tukakupisha kidogo.
Mi kila kitu nilikiweka sawa. Njoo basi niko naye hapa.
Bwana. Umekuja naye? Umekuja naye leo?
Ndiyo niko naye, njoo. Ah.
Ah, unatania bwana. Poa poa, ngoja ni nakuja. Poa nini? Bingwa. Wewe bingwa. Bingwa.
Mbona unaniogopa? Njoo Jafet. Jafet, wewe ulikuwa unanitaka. Sasa uoga njoo.
Sawa lakini
Njoo, mbona unaniogopa Jafet? Mm? Jafet? Jafet. Jafet. Unaenda wapi? Tambua kitu kimoja, huwezi kunikimbia na sikimbiriki. Mbona unaniogopa? Njoo bwana Jafet. Njoo Jafet.
hapana. Wangu. Naanza mimi. Naanza mimi. Wangu. Wote wangu. Naanza mimi. Naanza mimi. Naanza mimi. Naanza. Naanza mimi. Naanza mimi.
Kitimtimu.
Nani?
Kitimtimu.
Bingwa.
We vipi?
Ah, vipi mwanangu niti yote hii?
Niambie. Sasa mbona mmenikimbia bwana?
Ah, mwanangu. Sasa tungebaki vipi jembe langu?
Ah, mimi nishaongea nao wale.
Wewe mwenyewe kutupanga mwanangu.
Ndiyo, njoo basi yule demu niko naye hapa.
Ah, acha masiara bwana.
Njoo. Ndiyo niko naye, njoo.
Sema kweli.
Wewe unajua unazogoa mwanangu usiku bwana, fungua geti. Ah. Kama hutaki sema udemu aondoke bwana.
Ah, mtaalamu wa mipango huyo. Mimi nakubali hapo tu mwanangu. Oya bingwa.
Bingwa eh? Bingwa. Oya bingwa. Bingwa.
Unataka kunijua au nifahamu? Kitimtimu, mbona unaniogopa jamani? Si ulikuwa unanipenda? Hem, njoo basi kitimtimu, njoo basi kitimtimu.
Wangu. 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 Wangu katoka. Wangu kaondoka. Wangu mimi. Wangu. Wangu mimi. Sio wako. Wangu. Wangu mimi. Wa kwangu mimi sio wako.
Kwako nani? Nani kakwambia kwako?
Sio wako.
Wakati mimi ndo nimesema
Nasemaje? Sio wa kwako, wa kwangu. Wangu. Sio wako. Sio wako.
Wangu wangu wa kwangu nimekwambia mimi ndo wa kwangu, wa kwako wa kwako nani?
Wangu mimi hapa. Wa kwangu mimi sio wako.
Nani kakwambia wa kwako?
Sio wako.
Wakati mimi ndo nimesema
Nasemaje? Sio wa kwako, wa kwangu. Sio wako. Wa kwangu mimi hapa.
wa kwangu.
Sio wako, wa kwangu.
Mimi ndo nimesema naanza wangu.
Wa kwangu mimi hapa.
Kwanza mimi ndo nimekwambia naanza mimi.
Wa kwangu.
Alafu wewe unasema unaanza wa kwako wapi wa kwako?
Ah, sio wa kwako, wa kwangu mimi hapa. Sio wako.
Mimi ndo wa kwangu.
Mimi ndo wa kwangu, sio wa kwako.
Naanza mimi hapa.
Sio wako. Sio wako. Sio wako. Sio wako. Sio wako.
Naanza mimi.
Sio wangu. Sio wako kwangu. Sio wangu kwangu mimi hapa. Sio wako.
Mimi ndo naanza.
Wa kwangu mimi.
Sawa.
Sio wako.
Hata kama unaanza wewe, mimi ndo kwanza unaanza wewe.
Unanipiga? Sio wako. Sio wako. Sio wako. Sio wako. Sio wako kwangu.
Mimi ndo nasema
Sio wako. Sio wako kwangu.
Mimi ndo nimesema naanza.
Sio wako kwangu.
Wangu.
Sio wako. Sio wako. Umeniacha eh? Umeniacha eh? Eti umeniacha. Sasa ngoja. Norinda hiyo.
Wangu.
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 Wangu. Wangu. Wangu. Gari lako. Gari lako.
Basi.
Gari lako.
Basi.
Sinaendesha mimi.
Ndio.
Mke wangu kasema anikuta.
Naanza mimi.
Naanza mimi. Kasema anakuja. Akija wangu mimi, sio wako wewe.
Wangu. Naanza mimi.
Mimi hapa.
Wewe usimchekeshe.
Ananikuta ananikuta. Unamsubiri mlangoni. Ii. Akija uanze wewe.
Naanza.
Mimi hapa.
Naanza.
Amesema hivi tusubiri. Amesema tusubiri. Wangu. Wangu. Amesubiri hapa. Sio hapo.
Jamani, bingwa, bingwa, bingwa! He, Rukia, jamani, kwani umepatwa na nini? Rukia, we Rukia, Rukia, hebu amka. Mmekunywa nini mpaka mmekuwa hivyo? Unasemaje mwanangu? Haunioni? Rukia, mimi mama yako hapa unioni kweli? Mmepatwa na nini mwanangu? Haya mambo mbona yananichanganya jamani? Baba Rukia, Baba Rukia, Baba Rukia, hebu njoo uone watoto wako.
Kuna nini? Shida nini? Mama Rukia, nimekuambia toka jana hapa pana tatizo. Umeliona sasa?
Sielewi, sielewi. Mbona uchukue hatua yoyote? Watoto wanateseka Baba Rukia.
Hapana, hili jambo sio la kukurupuka. Hili jambo kubwa, hili tatizo kubwa. Ngoja tuwapigie mashehe tujue wanatusaidiaje.
Nisaidie. Baba, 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 baba. Nisaidie. Baba, baba.
Halo? Walaikum salam, kaifa? Walhamdulillah. Bwana shehe wangu, kuna tatizo hapa nyumbani kwangu. Tena kuna tatizo kubwa sana, naomba uje. Ni hapa hapa nyumbani kwangu. Kama uko mbali, naomba uchukue bodaboda au bajaji ufike nyumbani kwangu kwa wakati. Basi inshallah, mimi nakutegemea, usikose.
Jamani. Hapa ni kwaje? Hapa nimetokea nini?
Sio hapa kwangu.
Samani kaka, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Tunaomba tukuulize. Eti samani, pale kuna nini? Mbona watu wamejaa sana?
Da, sister wewe acha tu. Yaani pale kuna washikaji zangu pale nilikuwa nao jana tu yani. Lakini leo sioelewi yani, wanaongea vitu vya ajabu sana yani. Ni mambo ya ajabu. Yaani kila unayemuona unasema wangu wangu. I say, yani sister siuelewi yani. Yani kama machizi vile yani. Wana mambo ya ajabu, yani kama sio kulogwa basi watakuwa wametupiwa majini wale. Kabisa wamelogwa. Hawamuogopi mtu yoyote. Yani kila mtu atakayemuona wanasema huyu wangu, huyu wangu.
He? Kweli?
Ndiyo dada, yani hata sielewi yani sister washikaji.
Kama mambo yenyewe ndo hayo, sisi hayatuhusu kwa kweli.
Nyie madada! Oya nyie! Nyie wajinga! Gari hilo linawagonga!
Wako nani sasa? Hivi nyinyi mna shida gani? Sio wako. Mimi ndo kwangu, sio kwako. Nyie. Nyie vipi? Nyie mna shida gani? Mna shida gani?
Sasa dada, tunafanyaje? Yaani kama hivi tunafanyaje sasa?
Ah, karibu karibu. Karibu. Waalaikum salam. Salam salam. Karibu kabisa. Karibu kabisa. Wangu. Sasa mimi. Wangu. Bwana. Karibuni bwana. Nimewapigieni simu kwa sababu na tatizo ya wanangu hapa. Kwa hiyo kama unavyoona mwingine ameamka macho waone na mwingine anasema wangu. Ndio anaongea sijui bado nianze mimi. Kwa hiyo tumekuita kwa sababu tatizo ndio hili tunatambua.
Sasa benchi mali.
Naanza mimi. Mimi ndo naanza. Naanza mimi.
Hebu mshike. Hebu mshike. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد ويحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشفك الله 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 أشفك الله. اللهم أشفك الله اللهم أشفك الله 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 أشفك الله. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. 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 وننزل القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا تزد الظالمين إلا خسارة. وننزل القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا تزد الظالمين إلا خسارة. وننزل القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا تزد الظالمين إلا خسارة.
Tulia. Kaa vizuri. Kaa vizuri.
Baba. Kwani kuna nini?
Tulia tu utaambiwa.
Eh?
Tulia. Tulia utaambiwa.
Basi mzee, haya mambo kawaida, wameingia tuna majini. Ni jambo dogo sana. Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wake amefanikiwa kuwaponesha. Sio sisi kwa njia yetu kusema kwamba si ndio wenye elimu sana tunajua kuwaponesha watu, hapana. Ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio ametaka iwe hivyo. Basi
Eti baba, ilikuwaje kwani hapa? Mbona sielewi? Samahani. Nilikuwa na wenzangu hapa, wako wapi?
Watu bishana tangu jana hapa.
Eh?
Ilikuwa jana hiyo.
Walikuwa tangu jana. Wameondoka.
Jana? Mlipishana nao jana?
Ndio waliondoka tangu jana.
Mbona sielewi?
Alafu ulikuwa unasema wangu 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 nini?
Hapa sasa hivi.
Ulikuwa unasema wangu wangu. Ulikuwa nini?
Samahani. Naomba niwapigie simu niwaulize wako wapi, maana nilikuwa nao wale. Shehe, samahani, naomba niwapigie wenzangu simu.
hamna shida.
Samahani lakini
Hebu wapigie.
Wapigie kwanza.
simu inakata. Na namba ya ngoja pigie huyo.
Haya mambo mbona ya ajabu sana. Hapa tusichelewe, naomba tuwape taarifa wenzetu. Hebu subiri kwanza, subiri.
Halo shangazi.
Nani?
Mimi bingwa nilikuwa na wenzangu jana.
We bingwa. Uko wapi jamani? Wenzako wote hata waeleweki huku. Machizi si machizi, mataira si mataira. Wenda wazimu sio wenda wazimu. Angalia sasa. Hata tuelewe tunafanya nini jamani?
Basi sawa.
Sio kwa mimi hapa.
Naomba hivi.
Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje kama hivi jamani?
Basi naomba mwalete hapa nyumbani, maana kuna mashehe hapa nawaona nahisi wamenisaidia pakubwa sana. Sasa naomba mwalete hapa, nahisi hayo matatizo yataisha.
Sio wako.
Eti ni kweli?
Njooni hapa nyumbani.
Sawa sawa. Tunakuja sasa hivi, ngoja tuchukue usafiri tuje sasa hivi. Si hapo nyumbani kwenu tunakuja Kama dakika 20 tutakuwa tushafika hapo.
Sasa hivi Ah, sawa.
Haya, nyie tuondokeni.
Oya Juma! Juma! Njoo mwanangu, tusaidie tuwapeleke mara moja mahali hapo.
Sio wako. Sio wako kwangu.
Sio wako kwangu.
Sio wako. Sio wako.
Na huko nasikia hawako salama. Na familia yote ipo huko. Iko huko. Basi naomba shehe tuvumilie tuwasubiri. Hata hapa hata hapo nje. Usikachukua hata mkeka pale. Ili tuwasubiri hapo.
Kwa kwangu mimi hapa. Sio hapa kwangu.
Mimi ndo nasema naanza.
Twende twende twende.
Sio wako. Sio wako. Sio wako. Sio wako. Sio wako kwangu. Sio wako kwangu mimi hapa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Ashfika Allah, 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 ashfika Allah. Nasemaje? Ken. Sawa. Dua tuliomba tumuombe Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ametusikia kweli. Wako wamerudi katika hali yao kawaida. Kikubwa watu waulize wenyewe. Nini tatizo labda? Kimetokea kitu gani mpaka mkutoa katika hali hii?
Mimi ndo najua zaidi kilichotokea kwa sababu sisi ndo wahusika wote. Nilikuwepo mimi hapa, Jafet na Kitimtimu. Yaani hili swala ni aibu kulizungumza, lakini baba naomba mnisamehe sana na mama. Tulikutana na msichana huko tulikokuwa. Kiufupi yani tukamforce kumbembeleza yani. Tulikuwa tunamtaka kinguvu. Baada ya hapo nikagundua mama na baba na mdogo wangu walikuwa hawapo, nikawajua hawatorudi mapema. Tukamleta humo ndani tukamuingiza. Lakini baada ya kumuingiza humo ndani, vitu vya ajabu sana ambavyo vimetokea kwa kweli. Mama na baba naishi walikuja, wenzangu wakanikimbia, kabaki peke yangu. Lakini humo ndani yule msichana alikuwa sasa ana hali za kubadilika badilika. Mara anakuwa nyoka, wakati mwingine anakuwa kiumbe cha ajabu ajabu tu. Sasa baada ya hapo hakuna nilichokigundua. Nimekuja kujitambua baada ya kuona shehe hapo umekuja uko sebleni pale, unaniambia uko vipi, unaendeleaje. Na si mrefu ndo nikakumbuka wenzangu wako wapi. Ndo nikapiga simu pale, nikaambiwa kwamba wenzako nao hali yao sio nzuri. Ndo yani ninavyokumbuka ni hivyo tu, yani kiukweli ni mauzauza ambayo yamenitokea. Ila samani sana kwa kweli. Naomba msamehe sana shehe.
Poleni sana.
Asante.
Maana kitu kumchota nacho sio kidogo. Ni jini mmoja mkubwa sana.
Jini? Sasa huyo jini shehe hawezi kurudi tena?
Kwa uwezo wa Mungu aweze kurudi hapa. Kwa sababu dua alilofanya
Basi nashukuru sana.
na mzee wangu kama nilivyokuambia kwamba Uelekeze vijana waje kwenye dini. Elewana eh? Na wewe hizo nywele zako hizo.
Ndio. Hizi nywele.
Utakuwa uzitoe hizo nywele hizo.
Ah.
Mtoto wa kiume hawezi kusuka nywele kama mtu wa kike bwana.
Sawa sawa. Sawa, nitazitoa. Tena leo hii nitatoa.
Ushaelewa? Na kitimtimu. Hiyo kitimtimu chako kichwani ukitoe chote hiko. Ushaelewa?
Nashukuru sana.
Kama kuelekeza mzee wangu, uje pale ofisini uchukue dawa, kuna dawa za kuchoma na maji yale ya kunywa kunywa utawapatia tu kwa ajili ya kinga zaidi.
Jambo la kushukuru sana.
Kwa hiyo shehe, hamna uwezekano wa kumuua kabisa huyo jini?
Hawezi kumuua kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio aliumba, kwa sababu yeye ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ndio anapanga kuua na yeye ndio anapanga kuhuisha. Kwa hiyo sisi hatuna mamlaka kuua kabisa.
Na mimi nashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru sana kwa sababu hii tatizo ilikuwa kubwa.
Sawa sawa.
Nini kifanyike labda hii tatizo lisirudie tena?
Cha msingi kwamba kuwaelekeza na kuwafanya waje msikitini pia na wao waweze kuswali.
Sawa, asante sana. Kwa kweli shehe, tunashukuru sana. Yaani kiukweli, maana kwa hali iliyokuwa imefikia ile, tulikuwa tumekata tamaa kabisa. Yaani hatukuamini kama wanaweza wakapona hivi. Kiukweli Mungu ni mwema sana na Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu. Tulikuwa tumejisahau sana. Na hata sisi wenyewe wazazi kuna mambo ambayo tunatakiwa tujifunze na hatutaacha kuja msikitini siku za Ijumaa na siku zozote ambazo zitakuwa na mafundisho. Kiukweli shehe, nimejifunza mambo mengi, na pia vijana wetu tutawafundisha vizuri sana. Na sio vijana wetu tu, tutawafundisha vijana wengine wowote wale. Na mimi natamani niwe kama yani mwakilishi wa vijana, niwe nawafundisha vijana. Kiukweli watoto wetu watabadilika na watanyoa hizo nywele, maana tulikuwa tunawachia wakisema wao wasanii wanaimba wanafanyaje wanafanyaje, sisi tunawaacha tunasema uhuru wao, kumbe hakuna. Jamani, duniani kweli kuna mambo makubwa sana ya ajabu ambayo sikuyategemea kama viumbe hivi vipo. Mimi nasikiaga tu, lakini sijawahi kuona kama mtu anachanganyikiwa kabisa, anakuwa hajitambui. Kiukweli vijana wote watabadilika kwa saizi.
Mama, nashukuru sana kwa kutambua hilo, kwa sababu wazazi wachache sana wenye kutambua na kwenye kujua umuhimu wao na majukumu yao kama wazazi. Mimi nitashukuru sana ukiwa balozi kwa wazazi wenzako na vijana wengine kama hawa watoto wenu. Kikubwa ni wewe kuwa balozi sasa kuhamasisha vijana wengine wamjue Mwenyezi Mungu na wahudhurie misikitini. Mambo ya kuimba imba sijui usanii sanii, mama napotea sana. Hususani waambie vikundi vikundi hivi si vizuri mama. Mambo yote yanatokea haya kwa hiyo uhuni uhuni wa vijana wetu. Kwa hiyo wazee wangu, wazazi, jitahidini sana kuwa balozi kwa vijana wengine. Mimi nashukuru sana.
Sawa shehe. Lakini tunawaonya watoto. Eti baba bingwa. Bingwa si tunamwambia zile nywele zile. Eh? Kwani sisi tunapendeza? Tunapendezewa na hicho kitu? Hatupendezewi shehe. Lakini ndio tufanyeje watoto wa siku hizi? Kila unalowaonya wao wanaona kama unawapotezea muda. Lakini kwa kuwa leo umesema wewe shehe, na hili lililowakuta hili. Inshallah Mwenyezi Mungu sasa atawanyoosha. Sisi tunashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.